Ni ili hayo. Wapi David? Aya. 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 Kuna wagogo hapo eh? Haya ni mambo ya kigogo haya.
Bwana Yesu ni Simba wa Yuda. Bwana Yesu mshindi wa kweli. Bwana Yesu ni Simba wa Yuda. Bwana Yesu mshindi wa kweli.
Usiende sasa, subiri tusimame hapa turekodi.
Alishinda kifo na mauti.
We.
Yesu yu hai milele. Alishinda kifo na mauti. Yesu yu hai milele. Alishinda kaburi, kayashinda mauti. Alishinda kaburi, kayashinda mauti.
Hapo sasa. We. Aha, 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 aha. Je. Wapi vigelegele? We. Hiyo miguu imewekwa nini?
Usifadhaike, Bwana yu hai. Usiulizane,
Hawajawahi kuniangusha hawa Yerusalemu.
usifadhaike,
Nao nitawaalika Dar es Salaam.
usisemezane, amefufuka. Usifadhaike, Bwana yu hai.
Wapi bibi? Taratibu anaingia kwenye stage. Wapi vigelegele kwa ajili yake? Ah.
Amefufuka, nendeni.
Ah. Mnaweza kuwatunza watumishi wa Mungu hawa. Mmemwona Eliza? Haya ya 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 ya. Haya ya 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 ya. We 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 we. Twi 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 twi.
Na sisi tukafufuke pamoja naye, na wewe ukafufuke pamoja naye. Na sisi tukafufuke pamoja naye, na wewe ukafufuke pamoja naye.
Kuna watu wanashangaa kwa nini Wakristo wanacheza. Tumeruhusiwa na Bwana kumchezea. Hatuna mashaka na Mungu wetu. Wewe usiweke swali kuuliza. Mungu ameturuhusu kucheza na kufurahia. We. Hapo sasa. Twende, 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 twende. Ay, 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 ay. Aha. We, we.
Huku. Jioni na mwinjilisti Isaac. Kesho mapema kabisa. Hapo sasa wewe we. Twende. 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 Wapi vigelegele jamani? Usiogope ngozi kidondoka. Hata Mfalme Daudi alicheza mpaka ngozi ikadondoka. Wapi vigelegele? Yerusalemu eh! Bado si tunaimba namna hii. Ni wewe tu ndiwe Mungu, Mungu wa miungu, ndiwe Mungu. Yesu wewe ndiwe Mungu, Mungu wa miungu. Ni wewe.
Ni wewe tu ndiwe Mungu, Mungu wa miungu, ndiwe Mungu.
Naona watu hawajachangamka bado.
Wewe ndiwe Mungu, Mungu wa miungu, ndiwe Mungu.
Ni wewe
Ni wewe tu ndiwe Mungu, miungu, ndiwe Mungu,
Mungu wa miungu. Twende tu kidogo kidogo.
ndiwe Mungu, Mungu wa miungu.
Ni wewe, ni wewe tu, ndiwe Mungu.
Mungu, ndiwe Mungu,
Yesu wewe, Yesu wewe.
ndiwe Mungu, Mungu wa miungu, ndiwe Mungu.
Anameremeta, anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Huyu Yesu anameremeta. Anawaka waka. Anawaka waka. Yesu wetu anameremeta. Yesu wetu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Twende. Twende haraka haraka sasa. 1, 2, 3, twende. Anameremeta. Anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Huyu Mungu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. 1, 2, 3, twende. Twende, twende. Twende, twende. Mimi ninaye Yesu, Yesu, mwenye uweza, mimi ninaye Yesu, Yesu, mimi ninaye Yesu, Yesu, mimi ninaye Yesu, Yesu, mimi ninaye Yesu, Yesu, Wazaramo wako wapi? Twende. Twende, twende. Hii ni ngoma Dar es Salaam peke yake. Naona Wairaki wanacheza ngoma yao na Dar es Salaam tumezoea ngoma zetu. Twende, twende, twende. Tunaelewa? 1, 2, 3, twende. Twende, twende. Ni nani Wamboro wanachezaje Aidoma? Twende, twende. Ah. Twende. Mmemwona Shadraki? Twende, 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 twende. Yesu, Yesu, Yesu. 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 Luwe, luwe, luwe. Luwe, Yesu, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe, Yesu, luwe. Tunaenda kuchukua watu kidogo leo tena. Tunaenda kuchukua watu leo tena. Alafu tunamalizia. Nenda tu kachukue mtu aliye mbele yako. Chukua mtu aliye mbele yako. Hata kama hataki chukua. Hata kama hataki chukua. Njoo naye hapa. Njoo naye hapa. Chukua, njoo naye. William njoo, William njoo. William unaenda wapi? Bwana ulikuja kucheza mwenyewe pale. Njoo tumchezee Bwana, usingalengale. Twende, twende, twende. Twende, twende. 1, 2, 3, 2. Wapi vigelegele? Twende. Ngoja nikuimbie wimbo mmoja wa Kimasai. Subiri. Papala kiroduaye ngaya kiroduaye. Kwa ajili ya William. Papala kiroduaye ngaya kiroduaye. Papala kiroduaye ngaya kiroduaye. Papala kiroduaye ngaya kiroduaye. Wamasai njoni hapa. Wamasai wote njoni hapa. Tumwimbie Bwana Yesu. Yero wow. Moses wow. Wow ene wow ene. Wow. Wow. Wow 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 ene. Panda kii kidogo. Twende. Ah, tunaruka sasa. 1 2 3 twende. Ine Wamasai. Yage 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 baba. Yage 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 baba. Yage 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 baba. 1 2 3. Wapi vigelegele? Yesu Yesu Yesu. Yesu Yesu Yesu. Yesu Yesu Yesu. Yesu Yesu Yesu. Haya, tunaweka mduara tena leo. Tunaweka mduara tena leo. Tunasema 1 2 3. Mara ya mwisho. 1 2 3. Haleluya. Piga Yesu vigelegele, haleluya. Tumalizie. 1 2 3 twende. Vijana mikono juu. Namna hii. Namna hii. Yesu Yesu Yesu. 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 Piga saluti. Twi twi twi. Kwa ajili ya Yesu. Wanajeshi wapi? Wanajeshi wapi? Wanajeshi wa Yesu. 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 1 2 3 2. Vigelegele. Haleluya. Tunamalizia mara ya mwisho. Wote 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 wote. 1 2 3. Shangilia Bwana Yesu. Haleluya. Tukamwabudu sasa Bwana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Naomba usiondoke wakati wa neno. Kuna watu wanakuja kuangalia kwaya tu, alafu neno wanakimbia. Mungu atakushika miguu.
Hamna kukimbia. Unasikiliza neno la Mungu mpaka mwisho. Haleluya. Tutaabudu alafu mchungaji atakuja kumwombea mtumishi kwa ajili ya neno. Mchungaji, Bwana asifiwe. Atakukaribisha mtumishi wa Mungu Isaac ili uje uombee mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno. Karibu tuabudu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Unaweza ukapiga tena makofi yako kwa Yesu. Unaweza ukapiga tena hayo makofi kwa ajili ya Yesu. Haleluya, haleluya. Inua mikono yako miwili juu tumwabudu Mungu. Uliyekaa unaweza ukasimama tu kwa kumheshimu Mungu. Haleluya. Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nitakufananisha na nini Bwana? Kumbe wewe haufananishi. Nikufananishe,
Nikufananishe na nini Bwana?
Nikufananishe,
Nikufananishe na nini Bwana?
Nikufananishe na nini?
Mbele za Mungu kwa maombi. Baba yetu mwema, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, tuko mbele zako Bwana katika saa na wakati kama mfalme wa matumaini, tukiliitia jina lako lenye nguvu na mamlaka, tukijua ya kwamba wewe ni Mungu unayetupenda, wewe ni Mungu unayetujali, wewe ni Mungu unayejishughulisha na maisha yetu kuliko tunavyoomba na kuwaza. Asante kwa siku hii njema ambayo Bwana umetupa kama zawadi katikati ya maisha yetu. Nasi Bwana tumekusanyika mahali hapa katika siku ya tano ya mkutano wetu mahali hapa, e Bwana, nasi tunaomba mkono wako wenye nguvu na mamlaka juu yetu. Endelea kusema na mioyo ya watu wako, e Bwana, waliokusanyika mahali hapa, mfalme wa matumaini. Watu wako wamekuja wakiwa na mahitaji ya namna mbalimbali. Wengine Bwana ni wagonjwa, wengine wamefungwa katika vifungo vya namna mbalimbali. Nasi Bwana kama watumishi wako kupitia siku ya tano, e Bwana, tunawafungua tukisimama kinyume kabisa na kimo ya adui juu ya maisha yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaalika Bwana mkono wako wenye nguvu na mamlaka, sema na mtumishi wako e Bwana, ambaye Mungu umemkusudia tena jioni ya leo kusema na kusanyiko hili. Sante kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume, walio mbali na hata walio karibu, e Bwana, wanaosikia sauti, e Bwana, sauti hii ikapate kufanyika badiliko katikati ya maisha yao. Tunakamata ardhi ya mahali hapa, tunakamata anga la kaskazini, tunakamata anga la kusini, tunakamata mashariki na magharibi, tunanyamazisha kila falme za giza katika jina la Yesu Kristo. Tunaalika mkono wako wenye nguvu, tunaalika uweza wako e Bwana katika jina la Yesu. Sema Bwana na kusanyiko hili, maana watoto wako wako tayari kukusikia Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, na wote tuseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote katika jina la Bwana. Kipekee nitumie nafasi kumshukuru Mungu ambaye amenipa neema ya kufika kushiriki pamoja nanyi katika mkutano kwa siku ya leo. Nimekuwa safarini ya Arusha, lakini nimefika siku ya Jumatano, lakini tukawa na majukumu mengine ya kiusharika, lakini jioni ya leo imempendeza Mungu nifike ili tuweze kushirikiana pamoja. Amina. Niendelee kuwatia moyo watu wa Mungu kwamba nyakati hizi ni nyakati za kumtafuta Bwana, kwa sababu wakati wa Bwana umekaribia. Kwa hiyo tuendelee kumtafuta Bwana maadamu inaitwa leo. Unapopata nafasi ya kusikia sauti ya Mungu inayosema na wewe kupitia watumishi wa Mungu, usipuuze, kwa sababu Mungu yuko kusema nasi katika nyakati hizi za mwisho. Amina. Kwa hiyo tutaendelea kusema mahali hapa, lakini Mungu pia akiendelea kufungua kibali, tutakwenda pia sehemu nyingine, kwa sababu tumewekwa kwa ajili ya kusudi moja tu la kumueleza Kristo katikati ya mataifa. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Haleluya. Nina haja nawe Yesu, nina haja nawe, nina haja nawe Yesu, nina haja nawe, moyo wangu wakutamani Yesu, nina haja nawe, moyo wangu wakutamani Yesu, nina, Yesu, nina haja nawe, nina haja nawe,
Karibu mtumishi.
Mwenye nguvu na utukufu, uliyejaa neema na uweza, Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, tawala yote, mioyo ya watu wako ikaponywe, nafsi za watu wako zikaponywe, nguvu za giza zikaachie, huzuni, maombolezo yakaondoke, vifungo vyote vikaharibike na kukatika. Na Yesu tukuzwa sasa, na utukufu kurudie Bwana Mungu uliye karibu, Bwana wa huruma na neema, kwa jina la Yesu. Kila aliyeko hapa, Baba, naomba akaondoke hapa amejaa baraka zako, amejaa uponyaji, amejaa afya njema, amejaa nguvu za Mungu, amefunguliwa vifungo vyote, alafu akakutukuze wewe, akakushukuru sana. Mungu uliye karibu sana, Baba wa utukufu wote, kwa jina la Yesu, na sote tuseme amina, amina, amina. Mpe Yesu makofi ya shangwe, haleluya. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Basi kama unaweza kuketi pale ulipo, unaweza ukaketi. Niseme endelea kuchukua nafasi yako kusikiliza neno la Mungu. Hakikisha unasubiri usikilize neno la Mungu na baadaye maombi, tutafanya maombi. Usiliache neno la Mungu kwa sababu ni muhimu sana sana sana. Usiliache neno la Mungu ukakimbilia nyumbani au kwenye biashara au kwingine. Ili neno ni muhimu, neno la Mungu ni muhimu kuliko vyote. Lishike kwa sababu litakuponya, litakubariki. Sema amina. Haleluya. Na wasalimu sana, tunamshukuru Mungu pia kwa neema yake ya kumsafirisha mchungaji wetu, na sasa tuko pamoja naye. Mungu akubariki baba mchungaji kwa upendo wako na utayari wako na utumishi unaomtumikia Kristo. Haleluya. Haleluya. Nikukumbushe neno lile ambalo tulilisikia na kukumbusha. Mwambie jirani yako unakumbushwa. Mwambie jirani yako unakumbushwa. Ufunuo sura 21 mstari wa 8 anasema, bali waoga, bali waoga, wasioamini, wachawi, wazinzi hawataingia katika uzima wa milele, wataingia motoni. Waoga. Nasimamia tu kwenye neno moja hilo la kukumbusha hapo, waoga. Usiruhusu uoga kwenye maisha yako. Usiruhusu kwa mtu muoga muoga kwenye maisha yako. Ruhusu ujasiri, ushujaa, jiamini na amini kwamba Mungu atakuokoa, atakuponya, atakutetea, hatakuacha. Na Biblia inasema baba yangu na mama yangu wanaweza kuniacha, lakini Bwana atanikaribisha kwake. Haleluya! Dunia inaweza akakutenga, watu wanaweza akakutenga wakakuacha. Yesu hatakuacha. Yesu hatakutenga. Yesu hatakupoteza. Usiogope kwamba watakufanya nini, ila jua kwamba Yesu yeye atasimama na wewe, atakusaidia, atakuponya, atakuokoa na mikono na uharibifu wao wote. Sema amen. Sema amina. Haleluya. Pokea tena ujumbe wa Yesu jioni ya leo ambao anakuletea, ambayo ni sifa, ni kigezo ambacho kitakusaidia kuingia mbinguni. Mwambie jirani yako, pokea ujumbe wa Yesu. Mwambie pokea neno la Yesu. Mathayo sura ya 5 na mstari ule wa kwanza, alafu nitaruka nitaenda mwingine pale wa 8. Mathayo sura ile ya 5 mstari wa kwanza nasema, naye alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi wanafunzi wake walimjia. Mstari wa pili, akafungua kinywa chake akawafundisha akisema, akawafundisha akisema. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akafundisha akisema. Hebu sema akisema, akisema. Angalia mstari wa 8. Yesu anasema katika mstari wa 8, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Amina. Haleluya. Yesu anatoa mlango, njia au sifa au kigezo muhimu sana katika, au mojawapo ya vigezo muhimu vitakavyotufanya sisi kuingia mbinguni, vitakavyotufanya sisi kuketi na Mungu, kama tulivyoona jana kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba tutaketi pamoja naye, tutakula pamoja naye, naye atakuwa pamoja nasi. Biblia Yesu anautangazia ulimwengu wote ya kwamba ni heri. Sema ni heri, sema ni heri, au sema ni afadhali, sema ni bora, sema yafaa. Kiswahili chochote utakachotumia. Yesu anasema heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Mungu. Heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Mungu. Watakaomuona Mungu, watakaomuona Mungu, watakaoketi pamoja naye ni watu wenye moyo safi, wenye moyo safi, wenye moyo safi. Mungu huangalia moyo. Mwambie jirani yako, Mungu anaangalia moyo wako. Mwambie Mungu anaangalia moyo wako. Mungu huangalia moyo na anautazama moyo, anatamani kuona moyo safi, anatamani kuona moyo safi ambao usafi, yaani kwa maana nyingine umejaa utakatifu, na si tu moyo, kwa sababu kuna watu wanasema Mungu anaangalia moyo, eneza mwili ovyo ovyo, wanaweka mwili ovyo ovyo. Wacha nikwambie ni pamoja na mwili, alafu nirudi tena hapo kwenye moyo. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 anasema mjue ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Sema amina. Oh, Mungu anaangalia moyo, lakini pia anaangalia na mwili. Mwili ndio unaobeba huo moyo, mwili ndio unaobeba roho wa Mungu. Kwa hiyo usiweke mwili ovyo ovyo, kwa sababu Mungu anaangaliaga moyo tu. Hata mwili wako uweke sawa sawa katika usafi, katika utakatifu. Usivae ovyo ovyo, usiabudu ovyo ovyo, usivae mavazi ambayo yanatamanisha na ukaenda ibadani. Mungu anaangalia pamoja na huo mwili uweke sawa sawa. Haleluya, haleluya. Ninarudi pale kwenye moyo. Mungu anaangalia moyo wako kijana. Mungu anaangalia moyo wako baba. Mungu anaangalia moyo wako mama. Mungu anaangalia moyo wako ya mtoto. Mungu anaangalia moyo wako wewe, anautazama. Yesu anasema heri wenye moyo safi, hao ndio watakaoweza kumuona Mungu. Hiyo ndio sifa ya kumuona Mungu. Hiyo ndio sifa ya kukaa na Mungu, kwamba wenye moyo safi, wenye moyo safi. Moyo safi ukoje? Moyo safi ni moyo uliojaa matendo mema, uliojaa matendo ya Roho Mtakatifu, uliojaa upendo, uliojaa furaha, uliojaa amani, uliojaa matendo mazuri yanayompendeza Bwana. Moyo wenye huruma, moyo uliojaa rehema. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Anasema heri wenye moyo safi. Moyo safi unatoa vitu visafi. Moyo safi hautoi vichafu. Moyo safi hauna matusi. Moyo safi hauna mawazo mabaya. Moyo wako uwe na mawazo safi, mawazo yanayomtukuza Bwana, mawazo yanayoendana na Mungu. Sio ni moyo wenye mawazo yanayoendana na shetani. Usiwe ni moyo ambao unawaza mabaya, unaopingana na Mungu aliyeumba. Hakikisha moyo wako unawaza yaliyo ya Mungu, unaweza kufanya yaliyo ya Mungu, unatenda yaliyo ya Mungu, si ya dunia. Sema amina, sema amina. Haleluya, haleluya watu wote, haleluya makutano. Heri wenye moyo safi, hao ndio watakaomuona Bwana. Heri kijana mwenye moyo safi atamuona Bwana. Heri baba mwenye moyo safi atamuona Bwana. Heri mama mwenye moyo safi atamuona Bwana. Heri msichana mwenye moyo safi atamuona Bwana. Heri watu wenye moyo safi watamuona Bwana. Haleluya, haleluya. Piga Yesu makofi ya shangwe tu yapendeza. Usio na moyo mchafu, wenye matusi, wenye mawazo mabaya, wazia mwingine mabaya. Usio na moyo ambao unabeba uchungu na huzuni, una makusudi mabaya juu ya watu wengine. Uwe na moyo unaobeba makusudi mema juu ya jirani yako, moyo unaobeba mawazo mazuri juu ya adui yako, Kwa Wakristo tunaambiwa usilipe baya kwa baya, usilipe kisasi. Kisasi ni juu ya Bwana. Usilipe baya juu ya ile jirani. Kama unawaza kwenda kumtendea mabaya leo, futa ndani ya moyo wako, sema nitamtendea mema, Mungu ndiye atakayelipa, sitarudisha mabaya, oh, nitarudisha mema. Sema amen. Usirudishe mabaya, usiwaze mabaya, moyo wako ukabebe mema kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu hakutumbia moyo mbaya, Mungu ametumbia moyo mwema, moyo safi uliojaa utakatifu, ndio Mungu ametumbia. Haleluya, haleluya. Bwana ametumbia moyo safi uliojaa usafi. Sema amen. Haleluya, haleluya. Bwana ametutengenezea moyo ambao ni msafi, wenye kubeba kusudi la Mungu, wenye kubeba mawazo safi ya kimbingu. Sema amina. Hakukuwekea moyo wa kujiua, hakukuwekea moyo wa kubeba uchawi, hakukuwekea moyo wa kubeba uchungu, hakukuwekea moyo wa kubeba matusi. Hakukupa moyo huo, alikupa moyo mzuri, moyo mweupe, moyo safi, moyo uliojaa yaliyo mema. Huku nyuma tuseme amina. Haleluya huku. Haleluya, haleluya. Heri wenye moyo safi. Mwambie jirani yako una moyo wa namna gani? Muulize una moyo wa namna gani? Jamani, kule pembeni kabisa una moyo wa namna gani? Moyo wako kalibebe neno la Bwana. Kuna wengine sasa hawana haja na neno la Mungu, ni kwa sababu mioyo yao imebeba maneno, mioyo yao imebeba pesa, mioyo yao imebeba vitu vya dunia. Moyo wako hukupewa uibebe dunia, umepewa moyo utakaolibeba neno la Mungu, neno takatifu, utakaobeba nyimbo za sifa za kumwimbia aliyekuumba. Moyo wako ukabebe vya Mungu, usibebe vya dunia, usibebe viovu, usibebe uchafu, usibebe makorokoro, beba neno la Kristo. Haleluya! Heri wenye moyo safi. Sema heri wenye moyo safi, hao ndio watakaomuona Bwana. Sema heri wenye moyo safi, watamuona Bwana. Sema Yesu, niumbie moyo safi. Tupungiane mkono, haleluya. Heri wenye safi. Na kuuliza tena, moyo wako ukoshe jioni ya leo, kahakikishe moyo wako unakwenda kuponywa, moyo wako unaenda kutakaswa, na tutafanya maombi hapa na Yesu ataondoa yale yaliyolemea moyo. Kama kuna chochote cha shetani kitatupwa nje ukisha hapa kwa imani, maana Yesu anataka moyo wako uwe moyo uliobeba cha Mungu, uliombeba Yesu. Usibebe majini, usibebe mapepo, usibebe vifungo, usibebe vitu viovu, beba vilivyo vya mbinguni. Haleluya! Utu wema, fadhili, uaminifu, amani, utakatifu ukakae ndani yako. Mwambie jirani yako utakatifu ukakae ndani yako. Mwambie utakatifu ukakae ndani yako. Haleluya! Wakolosai 3:12, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao. Angalia anavyosema, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, alafu anasema unyenyekevu, upole, uvumilivu. Haleluya. Mstari wa 14, zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Sema amina. Haleluya, haleluya. Anasema kwa kuwa mmekuwa watakatifu, wateule wapendwao na Mungu, sasa tujivike. Sema nijivike moyo wa rehema, moyo wa upendo, moyo wa upole, uaminifu. Haleluya watu wote jamani, haleluya mpaka kule dukani, haleluya wazee, haleluya vijana, haleluya. Anasema kwa kuwa tumekuwa watakatifu, watu tunaopendwa na Mungu, watu tulioumbwa na Mungu, kwa kuwa tumekuwa wateule, tumeteuliwa, yaani maana yake tumechaguliwa kuitwa watoto wa Mungu. Sasa jivikeni moyo uliojaa rehema, moyo uliojaa utakatifu, moyo uliojaa huruma, moyo uliojaa msamaha. Kuna watu ni wagumu kusamehe, na uko hapa na hujasamehe.
Yesu anataka ukasamehe. Yesu anataka ukasamehe. Usibebe kutokusamehe. Anataka ukasamehe. Unaitwa mwana wa Mungu, lazima ufanane na tabia za Mungu. Kasamehe, usibebe moyo ambao hauna kusamehe. Huo sio moyo wa wana wa Mungu, kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ukawe na moyo safi ambao umebeba msamaha, umebeba huruma, kuhurumia wengine, umebeba amani, kuwapa wengine amani, umebeba upendo, kugawa upendo, gawa upendo, gawa upendo wa Yesu, upendo wa Yesu, upendo wa Yesu. Haleluya! Piga makofi tu kwa Yesu. Gawa upendo wa Yesu, gawa upendo, gawa upendo. Usigawe chuki, usigawe hasira, usigawe matusi, usigawe uovu. Gawa upendo, gawa upendo. Gawia wengine upendo, gawia wengine amani, gawia watu furaha, wape watu yaliyo mema. Sema amina. Haleluya, haleluya. Hata barabarani jaza moyo ambao ukimgawia mtu unamgawia, au ukimpa unampa kilicho chema. Mungu alikuumba uweze kuwagawia watu vipawa vilivyo vyema, wape watu vilivyo vizuri vya kuwasaidia. Usiwape watu vitu vya kuwaumiza. Hiyo sio mapenzi ya Yesu. Mapenzi ya Yesu ni wewe dada, uwape watu vilivyo vitu vyema. Wewe nitazame wewe, usiangalie kwingine wewe. Yesu anasema na wewe uwe na moyo mzuri wa kuwapa watu vilivyo vyema. Usitoe uovu, usiwape watu uovu, wape watu vilivyo vyema. Haleluya, haleluya. Moyo wako umebeba kitu gani? Lazima ukabebe kitu ambacho kila atakayepokea atasema asante Baba, asante Yesu, nimepokea kitu chema kutoka kwa huyu dada, kutoka kwa huyu mama, kutoka kwa huyu mtumishi, kutoka kwa huyu baba. Beba kilicho chema, moyo safi. Heri wenye moyo safi, watamuona Bwana, watamuona Bwana, watamuona Jehova, kwa sababu wana moyo safi unaolinganishwa na mapenzi mema ya Jehova Bwana aliyeumba huo moyo. Sema amen. Haleluya, haleluya. Tena moyo safi. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda. Anasema jivike moyo usio moyo mbaya, lakini moyo uliojaa neema, moyo uliojaa rehema, moyo uliojaa nguvu za Mungu, moyo za Bwana. Heri wenye moyo safi. Usibebe watu ndani ya moyo wako. Kuna watu wamelemewa, kuna watu wamelemewa. Imebeba vitu vingi, imebeba mambo mengi, imebeba mawazo mabaya, imebeba hasira, imebeba uchungu, imebeba kulipa kisasi. Wanasema ngoja, wameweka watu, wameweka vitu. Usibebe vitu na watu, beba Yesu, beba neno la Bwana ndani ya moyo wako. Shibishwa na neno, shibishwa na Yesu. Sema amina. Haleluya, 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 haleluya. Kuna moyo unaponywa saa hii, kuna moyo unaponywa. Acha huo moyo uponywe, ruhusu neno la Mungu liingie likatengeneze maisha yako. Jina la Yesu litukuzwe sana. Jina la Yesu lihimidiwe sana. Jina la Yesu lihimidiwe milele. Zaburi ya 51 mstari wa 10. Ee Mungu, niumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Oh, usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Urudishe furaha ya wokovu wako, unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Ee Mungu, niumbie moyo safi. Haya ndiyo maombi ya watakatifu ya kwamba wewe unayeitwa Mkristo, omba. Sema, ee Bwana, niumbie moyo safi, uweke ndani yangu roho iliyotulia. Haleluya, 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 haleluya. Ambie Bwana, niumbie moyo safi. Nakataa moyo wa hasira na uchungu, ghadhabu na kulipa kisasi. Nakataa. Sema ninakataa. Wewe jipige kifua, sema nakataa. Hizo sauti bado, sema nakataa. Sema shetani, nimekataa. Unajua kuna mioyo ya kishetani eh? Mioyo ya kishetani ni ile inayobeba hasira, uchungu, kisasi, mabaya na kukusudia mabaya juu ya watu na kufikiri mawazo mabaya tu.
Huo moyo ni wa shetani. Hakuumba Mungu moyo wa namna hiyo. Alikuumbia moyo ambao haubebi vitu vya namna hiyo. Watakatifu watasema, e Bwana, niumbie moyo safi, unijalie ndani yangu kujazwa na Roho wako mwema siku zote za maisha yangu. Watu walioko upande huu tupungiane. Wanafunzi, asante sana. Haleluya, haleluya. Punga tu mkono, usiogope kunipungia hata mkono, punga tu. Haleluya, haleluya. Moyo wako ukoje? Unasema, ee Mwenyezi uliyeniumba, weka ndani yangu tena moyo safi. Kama ulikuja moyo mbaya, kama yalikuja mawazo machafu, sasa ninakuomba niumbie moyo safi, niwe mtu safi, mwenye mawazo safi, mwenye matendo safi, mwenye njia safi, mwenye kutenda mambo mazuri mazuri, watu wapokee vizuri, wamtukuze Mungu aliye hai. Haleluya. Haleluya, upande huu. Haleluya. Moyo wako umebeba kitu gani? Moyo wako umejazwa na nini? Ee Mungu, uniumbie moyo safi. Huyo mumeo kama amekuwa anakutesa sana, mchukue mwanaume, mwambie Yesu, namleta msalabani. Mimi sitaki kubeba huyu mwanaume moyoni, sitamuweza, ila Yesu wewe ndio utakayekuweza. Sitaki kumbeba. Yesu namleta msalabani. Ulinipa wewe, namleta msalabani, namleta msalabani, namleta msalabani. Haleluya mwanamke, haleluya kina mama. Na wewe mwanaume, kama huyo mwanamke amekutesa, mwambie Yesu, huyu mimi namleta msalabani, mimi siwezi, mimi siwezi, ataniumiza, atanijeruhi. Sema nampeleka wapi kaka? Msalabani. Ukimbeba kwenye moyo utateseka, utateseka, utalemewa, utachoka, utaanguka, utapotea. Ila beba Yesu ndani ya moyo wako, alafu huyo mtu peleka msalabani. Sema nampeleka msalabani. Sema nampeleka msalabani. Sema nampeleka kwa Yesu. Yesu akupe moyo safi. Naam, inanifurahisha neno la Mungu mahali hapa. Ee Mungu, niumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia wapi? Ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mwema usiniondolee. Usiniondolee kilicho chema ndani yangu. Haya yakawe maombi yako wakati wote wote wote. Asikuondolee kilicho kisafi, asikuondolee kilicho cha kwake, bali kiujaze moyo wako. Sema amina. Sema amina tena. Bwana akakushibishe. Shibishwa na ya Mungu, shibishwa na neno lake, shibishwa na uzima wake, shibishwa. Hebu kidogo nikuonyeshe kidogo mahali tena. Angalia Zaburi ile ya 24. Zaburi ya 24. Angalia Zaburi ya 24 pale. Mstari miwili kama mitatu pale. Zaburi ya 24. Zaburi ya 24 mstari wa 3. Ni nani atakaye panda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakaye simama katika patakatifu pake? Ni mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe. Ni mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe. Asifiwe Yesu. Asifiwe milele. Atakayepanda mahali pa juu pa Bwana ni mtu aliye na moyo safi na mikono misafi. Mikono misafi maana yake anatenda yaliyo mema, na akitenda yaliyo mema yametoka wapi? Yametoka ndani kwenye moyo safi. Moyo safi utasababisha matendo yatakuwa safi, itasababisha macho yatakuwa masafi, hata hatua zako zitakuwa safi, hata mawazo yako yatakuwa safi. Ukitembea anasema anatembea hatua safi, hatua za kiyesu Yesu. Kama Petro akimwambia wewe Petro, hata ukitembea tembea yako ni kama Yesu Yesu vile, hata ukiongea ni kama Yesu Yesu vile, na wewe ukaitwe ni kama Yesu Yesu vile, wakakufananishe na Yesu Yesu. Haleluya! Wasikufananishe na mlevi. Watu wengine wanaitwa chapombe, hata kuitwa chapombe. Watu wengine wanaitwa majina mabaya, wengine wanaitwa wezi, wengine wanaitwa majina mabaya, wanyang'anyi, wanaitwa
Mungu akusumbia panyarodi. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sauti si imekuwa kubwa, maiki zinakatakata. Bwana Yesu amenipa sauti nzuri kabisa. Haleluya! Oh, Yesu ni mwema. Usikubali majina ya hovyo hovyo. Uitwe jina zuri. Kama uliitwa Yohana, baki na jina lako Yohana. Usiitwe Yohana alafu mara ukaitwa mtu wa kona kona, ukaitwa changudoa. Ha, hiyo hapana, hayo ni majina ni ya kishetani. Alafu angalia mji unaitwa Kona, usio kafanana na jina la mji. Maisha yako yasiwe kona kona, ana kona kona za ajabu ajabu. Omba kuepushwa na hilo jina kona. Nini maana ya jina kona? Maisha yako yasije yakawa ya kona kona. Usio kawa ni mtu wa kula chochoro, unakula kula chochoro, unaiba wake za watu, unaiba waume za watu, unaibiaibia watu. Kataa hayo kwa jina la Yesu. Haleluya! Uwe na moyo safi. Mtu mwenye moyo safi ndiye atakayemwona Bwana. Yesu atusaidie. Yesu akusaidie. Yesu akujaze neema yake. Heri wenye moyo safi, watamwona Bwana, watayajua mapenzi ya Bwana. Mungu anatazama moyo wako. Alo kijana pale juu, alo vijana pale juu, Mungu anautazama moyo wako kijana. Moyo wako sio kajaa wasichana, moyo wako sio kajaa sigara, moyo wako sio kajaa pombe, moyo wako mjaze Yesu na neno lake. Haleluya! Tupungiane mkono rafiki zangu pale, barikiwe. Ah, moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni, moyoni. Karibu moyoni. Simama watu wote kwa neema ya Yesu. Moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni, moyoni, nimempata Yesu moyoni. Karibu watu wote, tuna maombi muhimu sana siku ya leo hapa. Karibu watu wote, karibu, karibu tu. Hey, njoo tumsifu Bwana mahali hapa. Karibu watu wote, wagonjwa wenye shida na taabu, njoo, Yesu atakuponya hapa. Karibu watu wote, karibu. Naomba tusogee hapa katikati. Kuna maombi ya muhimu kabisa. Njoo, njoo. Karibu wenye sadaka, endelea kutoa sadaka. Yes, moyoni mwangu nimempata Jehova Yesu. Moyo wako ukajazwe na Yesu. Karibu tu waliosimama kule nyuma, njoo, tutaomba maombi hapa kupitia neno la Mungu hapa, na Yesu atafanya jambo kabisa kwenye maisha yako.
Inawezekana hujawahi kuyaomba haya maombi. Naomba ruhusu moyo wako uende kwa unyenyekevu kabisa. Taomba maombi haya ambayo nitayasoma hapa na utafuatisha nitakapokuwa nikisoma maombi haya mara baada ya kumaliza, kwa sababu ni neno la Mungu. Kuna jambo kubwa litafanyika kwenye moyo wako na kwenye maisha yako. Sema amina tu. Sema amina. Bila kujali, bila kuangalia chochote, vile utakavyosikia. Kama magoti yako yanauma, basi wewe utasimama. Kama utakuwa una shida kwenye magoti na unashindwa, tutaenda na maombi ya Zaburi ya 51. Zaburi ya 51, naomba ukaifuatilie tena na tena na tena, alafu ukaisome. Kama utaweza unasoma mistari 12, alafu hiyo mingine unaweza ukaacha au kumaliza yote. Kuna jambo la kipekee hapa. Sema asante Yesu kwa neema yako. Watu wote walio mbali na wakaribisha. Unaweza ukapiga magoti yako, fuatisha maneno haya kama ninavyofanya mimi. Twende sasa, twende sasa. Sema, ee Mungu ni rehemu, sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe hujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi. Unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi. Unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe. Unifanye kusikia furaha na shangwe. Mifupa ulioiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu. Uzifute hatia zangu zote. Ee Mungu, niumbie moyo safi. Ee Mungu, niumbie moyo safi. Uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako. Unitegemeze kwa roho yako, kwa roho ya wepesi. Amen, amen, amen. Na ikawe sawa sawa na neno hili. Ee Mungu mwenye nguvu na uweza, naomba usimame. Kama unataka kusimama, kama unataka kupiga magoti, endelea kupiga magoti. Tunaingia kwenye maombi. Utaponywa. Moyo uliobeba machungu na huzuni utaondolewa. Moyo uliobeba vitu visivyo unaenda kuondolewa, kwa sababu umetubu mbele za Bwana. Neno hilo likajaze moyo wako, likaseme ndani yako. Nyosha mkono wako tu juu. Baba, nakushukuru kwa rehema zako zilizo nyingi na za milele. Asante Yesu kwa ajili ya neno hili. Asante Mungu kwa ajili ya neno lako la Zaburi ya 51. Sema, ee Bwana wa majeshi, Mungu wa utukufu, Mungu wa neema na rehema, naomba ukanisikie Bwana, ukauguse moyo wangu leo, ukauguse moyo wangu leo, ukauguse moyo wangu kwa upya, katika jina la Yesu. Nikajazwe na neno lako, nikajazwe na furaha, nikajazwe na amani, machungu, huzuni zote, mawazo mabaya na dhambi ya kila namna ikaniotoke, ikaniondoke, ikaniachie, ikaniachie. Sema iniachie. Sema ye shetani, mwisho wako umefika. Kwa jina la Yesu, hutatesa moyo wangu, hutasumbua moyo wangu. Ewe uchungu, ewe ghadhabu, mawazo mabaya, toka, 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 toka. Achia haraka, achia haraka, achia mawazo yangu, achia fahamu zangu, haraka, achia kwa jina la Yesu. Ondoka ndani yangu, ondoka juu yangu, achia haraka kwa jina la Yesu. Yes. Haya, Uponyaji unapita. Baba wa mbingu na nchi, wewe ni mwema na wa rehema. Unawatazama, umewaona watu wako. Kila moyo ulioko hapa unaujua ulivyo Yesu. Mioyo iliyo hapa unajua, kuna vitu vimekamata, vimeng'ang'ana kwenye mioyo ya watu. Kuna vitu vimekamata mioyo, kuna vitu vimekamata mioyo, kuna uchungu umekamata, kuna uchungu umeng'ang'ania, kuna uchungu umeng'ang'ania, kuna uchungu umeng'ang'ania. Wewe uchungu, wewe uchungu na huzuni, wewe hukuwekwa humo ndani na Mungu, umeletwa na adui. Wewe uchungu, haya, toka, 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 toka nje. Achia huo moyo, achia hiyo huzuni kutoke, huo unyonge kutoke, hizo hasira zikutoke, mafadhaiko yakutoke, hayo machozi yakafutwe, hayo machozi yakaondoke, hayo machozi yakafutwe, hayo machozi yakafutwe, hayo machozi yakafutwe, hayo machozi yakaondoke. Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya, anapita na kuponya. Wahudumu pita, watumishi pita katikati ya watu. Oh, ponya Jehova. Iko mioyo imebeba uchafu, iko mioyo imebeba mawazo mabaya, iko mioyo imelemewa, iko mioyo ambayo ina hasira, iko mioyo ambayo Bwana imelemewa. Jehova, mbingu zako ziruhusu msaada, wakaponya watu wako sawa sawa na neno lako, wakaumbiwe moyo safi, wakaumbiwe moyo safi, wakaumbiwe mioyo safi, wakatengenezwe ndani yao, wawe wapya e Bwana, uchungu na hasira na ghadhabu zikaondoke ndani yao kwa jina la Yesu. Rehema zako e Bwana ziguse mioyo yao. Ponya Jehova, gusa e Bwana mpaka walioko nyumbani, hata kwenye YouTube channel e Bwana, gusa moyo huyo dada, gusa moyo huyo dada. Roho Mtakatifu msaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yes, Yesu anaponya. Yesu anaponya. Endelea kumwita Yesu, endelea kumwita Yesu, endelea kuomba, usimwangalie mtu, usibaki unanitazama, endelea kuomba. Mwite Bwana aponye nafsi yako, aguse moyo wako. Mwite Yesu aseme na wewe. Mwite Yesu mama, mwite Yesu, ita ndani ya moyo wako, hata kimya kimya. Wewe mwite, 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 aguse moyo wako, aguse nafsi yako, aguse roho yako, upate kuponywa kabisa. Damu ya Yesu ikanene mema, Roho wa neema akuchilie uchungu na ghadhabu na kila namna ya unajisi uondolewe ndani yako kwa jina lake Yesu Kristo. Gusa Jehova, gusa ile baba, gusa ile baba, gusa moyo ulioumia, majeraha ya ndani yakafutwe. Rebosa ya narababa, rebosa ya narababa. Yes, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Kuna watu wana majeraha ndani ya mioyo yao. Kuna watu mko hapa mna majeraha. Kuna watu mko hapa mna majeraha. Bwana Yesu ninakuomba. Bwana Yesu ninakuomba. Bwana Yesu ninakuomba, ile damu ya msalabani ikaponye majeraha. Watu waliojaa majeraha hapa, wamejaa majeraha ndani ya mioyo yao. Baba, ninaomba wakaponywe, majeraha yakaondoke, majeraha yakaondoke, majeraha yakaondoke, majeraha yakaondoke, majeraha yakaondoke, majeraha yakaondoke kwa jina la Yesu. Yesu ponya, Yesu ponya, Yesu ponya, Yesu ponya, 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 ponya. Rebo. Inua mkono wako, sema Yesu. Paza sauti, sema Yesu. Uniponye kabisa, uniponye kabisa, uniponye kabisa, uniponye kabisa, uniponye kabisa. Kila jeraha, kila maumivu ndani ya moyo wangu yatoweke, yatoweke. Kuna watu wameweka mikono mifukoni. Usiweke mikono mfukoni, tuko ibadani. Wewe kijana umeweka mikono mfukoni, toa mikono mfukoni. Heshimu ibada, heshimu ibada, heshimu Mungu, heshimu Mungu. Oh Yesu, saidia watu wako, saidia watu wako. Saidia watu wako. Saidia watu wako. Saidia watu wako. Haya. Kuna mioyo imelemewa. Kuna roho za adui zilizokamata mioyo. Haya, saa hii nguvu za giza zitapigwa, zitapigwa, zitapigwa. Majini, mapepo kwa jina la Yesu. Majini, mapepo, wewe uliyekamata nafsi ya huyo mtu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, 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 Giza, toka, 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 achia kwa jina la Yesu, achia nguvu za giza, toka, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Moyo wako chochote cha adui, toka, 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 funguka katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu inene mema, Roho wa Bwana akujaze na uwezo wake akujaze katika jina la Yesu Kristo. Chochote cha giza toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikanene mema, yote ya giza toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Uponyaji katika jina la Yesu. Naomba tutoe mtumishi. Yes. Unayesikia shida ndani yako, kuna vitu vinakusumbua ndani, kuna taabu unapata wakati tunaomba hapa, naomba unyoshe mkono. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, sogea tu, sogea mbele hatua moja. Ile nyosha mkono, sogea, sogea. Kuna mtu unasikia ndani ya moyo kuna shida, kuna maumivu, sogea hapa mbele. Kuna mtu unasikia maumivu ndani ya moyo, sogea hapa mbele. Mlionyosha mkono upande huu, sogea. Sogea tumalize kuomba. Sogea tumalize kuomba. Unasikia shida ndani yako, una taabu unapata, sogea mbele. Sogea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Haleluya makutano. Tuna nafasi nyingine hapa. Karibu karibu, nilifikiri sasa hapo. Basi kama unakuja sogea chapu chapu tumalizie ili tuwahi kuondoka. Unasikia shida au unapata mandoto mabovu mabovu mabaya usiku, sogea tu mbele. Sogea tu. Sogea. Sogea. Unapata ndoto za ovyo ovyo usiku, ndoto nyingi. Sogea tu. Iko neema ya Mungu. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu, ninakusifu nakushukuru na
Akafunguliwe, akuwekwe huru kwa jina la Yesu.
Mungu mfalme na mtakatifu, watu wako wamekusanyika hapa, watu wako hapa, e Bwana, unajua hali zao, unajua vifungo na mateso na maumivu yaliyo ndani yao na namna ambavyo adui anafuatilia maisha yao.
Yes. Ewe mapepo, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Chochote cha adui natupa moto, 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 moto chochote cha
Nami katika jina lako Yesu Kristo linalotenda miujiza na maajabu, jina linaloponya, linalookoa, jina lenye mamlaka, jina lako Yesu linaondoa vifungo vilivyokaa ndani ya moyo, nguvu za uchawi, roho za nyoka, kwa jina la Yesu, achia, toka, vunjika kwa jina la Yesu. Roho za nyoka, uchawi wa nyoka, haya uliyekamata mahali popote na kupiga kwa jina la Bwana, roho za nyoka, toka, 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 achia haraka kwa jina la Yesu Kristo, na kupiga popote ulipokamata kwenye moyo kwa jina la Yesu. Hayo maroho ya nyoka haya, haraka, achia, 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 haraka, achia, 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 haraka, achia, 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 nguvu za nyoka kwa jina la Yesu. Haya, fanya haraka, achia udada, achia, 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 toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu. Hizo roho za nyoka, huo uchawi na uganga na matambiko na maziriko, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu tunakupiga ewe adui uliyemtesa miaka mingi, tunakupiga na maroho ya uchungu uliomwekea na mateso haya, toka, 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 fanya haraka, chia, toweka ewe uchungu na maombolezo, toka Jina la Yesu Kristo. Acha kumwangalia mtu, kama ni maombi omba. Hiyo damu ya Yesu ipite. Ewe adui, ewe mganga, na kupiga na uganga wako, achia moyo wake, achia nafsi yake, toka, vunjika. Arabusa, nguvu za giza, toka, achia moyo, toka, vunjika. Damu ya Yesu, nguvu za Mungu, hilo la giza nalipiga katika damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, gusa uweza wako na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo na viangusha vitu vyote vya ufalme wa adui. Yes, mateso ya nyoka, roho za nyoka, fanya haraka, achia, toka enyi mizimu na miungu, toka kila aina ya uovu uliofanyika, maagano, matambiko, mazindiko, nguvu za shetani na kupiga. Achia mama huyu, achia maisha yake, achia haraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vitu vyote vya giza toka, vunjika, toka, vunjika, toka, vunjika, toka, vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Funguliwa, uwe huru, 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 uwe huru. Waliokufunga kwa njia za uganga tunapindua, tunapindua. Kiti cha uganga kinaharibiwa, vitu vyote vya kuzimu toka, shia yenye mizimu, majini mahaba, subiani makata wote na kukatilia mbali kwa jina la Yesu. Funguka. Tazame, nitazame, nitazame, nitazame. Wewe uliyekaa ndani yake, juu yake, na kuseta kwa kidole cha Mungu kwa jina la Yesu, uliyekaa ndani yake na kuseta, uliyejivalisha humo na kupiga kwa jina la Bwana. Fanya haraka, mwachie haraka, mwachie haraka, nasema haraka, mwachie haraka, mwachie, mwachie haraka, uliyejivalisha humo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka. Waliojivalisha humo na sura mlizoweka mnaleta uharibifu juu yake. Mwisho umefika, mwisho umefika. Haya, fanya haraka, achia, nasema achia, achia kwa jina la Yesu. Nazivunja nira zenu, kazi zenu zote naziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Hutakaa juu yake tena. Fanya haraka, potea. Mizimu ya ukoo, majini, mapepo, kwa jina la Yesu Kristo, toka, toka, funguka, huru kwa jina la Yesu. Funguka, huru, funguka, huru. Hiyo damu ya Yesu inena mema ndani ya hilo tumbo la uzazi, ndani ya hilo tumbo la uzazi, ndani ya hilo tumbo la uzazi, ndani ya hilo tumbo la uzazi. Chochote cha giza, nguvu za giza na uchawi wa nyoka ninaupiga kwa jina la Yesu. Toka, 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 shia. Nitazame, nitazame, uko safi. Kila kilichosalia haraka ondoka. Mauti, kimbia, shia huyu, toka kwa jina la Yesu. Nguvu za mauti, toka kwa jina la Yesu. Mauti ondoka, mauti ondoka, mauti ondoka, mwachie mauti ondoka. Hakuna kufa, hakuna kufa, hakuna kufa. Huo uchungu na maombolezo, toka. Damu ya Yesu gusa. Damu ya Yesu. Nguvu za mauti, toka katika jina la Yesu. Nguvu za giza, toka, achia. Roho za uchawi na uganga, haribika, toka, fanya haraka. Uchawi na uganga, toka. Vitu vyote vya kudhoofisha na kufisha na vipiga haraka, achia, haraka, achia, haraka, achia kwa jina la Yesu. Magonjwa, mauti, toka, vunjika, toka katika jina la Yesu. Inua mikono yako mama.
Kristo, kwa uweza wako na nguvu zako, lile la giza limeshindwa. Nguvu za Mungu zikujilie. Vya giza vyote haribika, toka. Yes, toka, achia haraka kwa jina la Yesu. Funguka hayo macho, kila kilichowekwa kwenye macho na vipiga vyote vilivyokaa machoni na ving'oa kwa jina la Yesu. Toka, haribika kwa jina la Yesu. Adui achia, toka, achia, toka, achia, mauti achia, nguvu za uchawi, nguvu za uganga, toka, haribika, haribika, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia. Mama nitazame, niangalie, hiyo damu ya Yesu ipite na kufanya uzima na ukombozi, kila cha mauti na kuzimu, kwa jina la Yesu, toka na vunja nira zao, haribika, funguka, uwe huru. Unapata ndoto ovyo mbaya mbaya, ndoto za nyoka au za vitu gani? Unadumbukia kwenye shimo mara kwa mara. Inua mikono yako juu kabisa mama. Yesu Kristo, asante kwa ajili ya huyu mama ambaye leo unamfungua. Wache wanaomtumbukiza shimoni hawatamtumbukiza tena kwa jina la Yesu. Mapepo na majini mnaomtesa hamtamtesa tena. Enyi machoka mliozongazonga maisha yake, saa yenu imekwisha kwa jina la Yesu. Haya, uchawi na wachawi na waganga, kwa jina la Yesu, toka, toka, toka. Nakuita mama, toka shimoni, toka shimoni, toka shimoni, toka kwenye uganga, toka kwenye uchawi, toka uliko, choo, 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 choo. Nafsi yake iachiliwe kwa jina la Yesu Kristo. Nafsi yake iachiliwe kwa jina la Yesu Kristo. Choo haraka kwa jina la Yesu. Choo, choo, choo haraka, toka. Inua tu mkono wako, tutoe. Baba wa rehema na neema, yale yote yanayoendelea kwenye maisha yake kwa siri, leo ni mwisho. Nguvu za giza, uchawi na uganga na waharibu kwa jina la Yesu. Hamtaingia juu yake tena, hamtakamata maisha yake tena, hamtamtesa tena kwa jina la Yesu. Funguka! Malaika walinzi wakulinde, damu ya Yesu kufiche, na nuru yake ikuangaze. Adui mtesi anayetesa moyo, hutatesa moyo tena. Moyo wake unatakaswa, moyo wake unaponywa, moyo wake unawekwa huru, moyo wake unawekwa huru. Oh! Maumivu ondoka, uchungu toka, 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 achia, achia wa moyo, kila cha shetani kimbia, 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 achia moyo, anafunguliwa, huzuni na uchungu unaondoka, toka, achia. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hapo, hapo, hapo. Kuna mtu huko huko moyo wako unapata shida, alafu umeng'ang'ania ukao wako. Njoo, njoo huku. Wewe ambaye unapata shida huko, njoo. Yes. Nyosha mikono yako dada. Nguvu za Mungu na damu yako Yesu ikamiliki maisha yako. Nguvu za utesi, ondoka haraka, ondoka, chomoka, achia nyota, achia nyota, achia kibali, achia nyota, achia kibali, achia nafsi, toka enyi wa giza, achia, toka enyi kuzimu na mauti. Adui mtesi, hamtamtesa huyu tena. Roho Mtakatifu, asante na nguvu zako na uweza wako, yale ya giza yote na yapiga, achia, pigwa vyote vya giza, nguvu za giza, achia. Wewe uliyekamata viungo, achia viungo, achia viungo, achia viungo, achia viungo, toka, toka kwa jina la Yesu. Nguvu za aliye juu, nuru ya Kristo, pita. E Bwana, gusa maisha yake, nguvu zako, zile roho za nyoka kila namna, nang'oa kwa jina la Yesu. Roho za nyoka, Toka nguvu za giza, toka nyota ya mateso, toka, haribika.
Achia kwa jina la Yesu. Achia ndani mwake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chochote cha adui toka, achia kwa jina la Yesu.
Yesu akuweke huru, moyo wako, nafsi yako.
Hicho kifungo kikapigwe kwa jina la Yesu Kristo.
Unapata ndoto mbaya, unapata ndoto mbaya
Achia, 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 achia. Yes, kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka.
shimoni.
Yes, yes, yes.
Haya, jina lako nani? Eh? Furaha. Naamuru furaha kwa jina la Yesu, inuka, inuka, toka uliko, nafsi yako itoke, nafsi yako itoke, nafsi yako itoke kwenye mashimo, kwenye giza, kwenye kila namna ya maagano mabaya, toka kwa jina la Yesu. Choo, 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 kwa jina la Yesu. Funguka haraka kwa jina la Yesu, uwe huru. Hao wachawi mwishoni leo, mwishoni leo hamtamwonea tena, hamtamtesa tena. Enyi wachawi, gusa, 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 adui mtesi, wewe uliyekamata nafsi, wewe unayefuatilia ili asitumike, wewe unayekamata nyota na karama na vipawa, saa yako imekwisha. Achia vipawa na karama alivyopewa, na kupiga kwa jina la Bwana, na kupiga kwa jina la Bwana, na kupiga kwa jina la Bwana, na kupiga adui. Achia, chomoka, toka haraka. Haya, mamlaka za kuzimu na wavunja vunja wote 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 wote. Achia kile kipawa, achia karama, achia ule uinjilisti, achia ule uimbaji, achia, achia, achia adui uliyekamata, achia na kung'oa kwa jina la Yesu. Mizimu ya kutoka kwenye ukoo, mizimu ya kutoka kwenye ukoo, na wang'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hamna nafasi ya kukaa juu yake tena, na wakanyaga kwa jina la Bwana, na wakanyaga kwa jina la Bwana. Toka haraka kwa jina la Yesu, toka haraka. Haya kijana, simama juu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Simama juu, simama juu, simama juu, simama juu, nyosha mikono juu. Haya, wote wote mmesarenda kwa Yesu, wote mnaofuatilia maisha yake mmesarenda kwa Yesu, na Yesu anawaharibu tangu sasa, hamtamfuatilia tena. Toka shia haraka, toka shia, toka shia, toka shia, toka shia, toka shia, toka machoka, toka, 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 na kata mamlaka zenu kwa jina la Yesu. Piga nguvu zenu zote mlizoweka kwa damu ya Yesu. Potea machoka na nyoka, kwisha uwezo wenu, kwisha uwezo wenu, kwisha. Watu wote nyosha mkono kwake, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe joka la ukoo, ewe joka la ukoo, ewe chatu la ukoo, tunakukata, tunakuponda, tunakukanyaga kwa jina la Yesu. Toka, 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 katika, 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 katika hilo joka linaondoka. Power, power, achia, sema joka, power. Yes, power. Kwa jina la Yesu tunawapiga, kwa jina la Yesu tunawapiga. Pigwa, pigwa, rabosaka, rebosaka. Hilo joka la ukoo, hilo chatu linapigwa, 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 linapigwa. Hilo chatu linapigwa, piga, piga, piga kwa jina la Yesu. Wamekwisha. Nang'oa hiyo mamlaka na nguvu, navusha, navusha herobosa kwa jina la Yesu.
Funguka kwa jina la Yesu.